Ninavyoona mwitikio ni mkubwa sana kama mlivyoona waandishi wa habari, na ninafikiri ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya kwa pamoja, kwa maana ya waandishi wa habari na matangazo mengine na viongozi mbalimbali, na pia ule utayari wa wananchi kutamani kuwachagua viongozi wao ifikapo tarehe 27 Novemba 2024. Kwa mujibu wa sensa katika jiji la Mbeya tunatarajia kuandikisha zaidi ya watu zaidi ya 200,000. Ndio matarajio kwa mujibu wa sensa iliyofanyika na NBS. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tunaamini kwamba watajitokeza zaidi ya hao watu, na pia watu tunawaomba waweze kuwahi, wasisubiri zile siku za mwishoni, kwa sababu wanasema supu ya nini tuiwahi mapema, supu ya mbwa nadhani wanasemaga. Kwa hivyo ili kutoleta usumbufu siku za mwisho, basi ni vizuri wafike hizi siku za mwanzo, na zoezi lenyewe halichukui muda mrefu. Mtu ukifika pale haizidi dakika 2 kwenye dawati la kujiandikisha. Tuna jumla ya vituo 211 na vimesambaa katika mitaa yote 181 tulionayo ndani ya jiji la Mbeya.
Hatukutarajia kama wananchi wangejitokeza kwa wingi kuja kujiandikisha, na tumeona mabadiliko ni makubwa na hakuna mlolongo mkubwa, kwa maana ya kwamba watu wakifika tu anajiandikisha mdoo anaondoka. Kwa maafisa wetu na maafisa wa serikali kwa kweli wako wana ari kubwa ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba wananchi wengi wanajiandikisha. Kwa hiyo tumeona hamasa iliyoko ndani ya jiji la Mbeya mfano wake, lakini pia katika wilaya zote, kwa taarifa nilizonazo tangu asubuhi, katika wilaya zote za mkoa wa Mbeya wengi wamejiandikisha na wamejitokeza kwa wingi. Naamini kwamba mpaka tarehe 20 tutakuwa tumefikia malengo ya wananchi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hiyo niseme tu kwamba nichukue nafasi hii niwapongeze sana maafisa wote wa jiji la Mbeya kwa namna ambavyo walivyojipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata fursa ya kujiandikisha kwa kuweka vituo vingi, na vituo vyenyewe vyote vina maafisa ambao wako active sana.